Tehama. Mabibi na mabwana, hii ni Kwaresma, na tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 18, tasoma mstari wa 16 mpaka wa 33. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 18 mstari wa 16 mpaka wa 33. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 16 mpaka wa 33. Na mimi ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amina. Neno la Mungu linasema hivi: Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekea nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo hili nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akaitimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijilia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utauharibu? Wala hautauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo, ukamuue mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, wenye haki mjini, wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapungua watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sintauharibu nikiona humo 45. Akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sintafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana asiwe na hasira nami, nitasema huenda wakaonekana huko 30. Akasema, sintafanya nikiona humo 30. Akasema, tazama, nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema, sintaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema, Bwana asiwe na hasira nami, nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sintaharibu kwa ajili ya hao 10. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu, akaenda zake. Ibrahimu naye akarudi mahali pake. Mlango wa 19 katika kitabu cha Mwanzo. Tasoma mlango wa 19 katika kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 38. Inawezekana nisisome mistari yote kwa sababu ya muda, lakini kama unaandika tafadhali andika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 38. Na Biblia inasema hivi: Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu hata asubuhi, muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawashawishi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa Nao wakala. Wakaribisheni watu nyumbani, wakaribisheni watu chakula. Mtawakaribisha malaika pasipo kujijua, na roho ya uchoyo kutoke hata kabla sijaanza kuhubiri. Sema amina. Hata kabla hawajalala watu wa mji, wenyeji wa Sodoma wakazunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wao wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake. Akasema, basi na wasihini ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajamjua mtu mume, na wasihini niwatoe kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kutuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hao. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamuingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kutafuta mlango. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako, na wowote ulio nao katika mji, uwatoe katika mahali hapa. Maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze walio waposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika akamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili walio hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyowahurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia milimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu u karibu, ni ukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekukubali hata kwa neno hili, kwamba sitauangamiza mji huo uliounena. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiamo humo. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma, naye akawa nguzo ya chumvi. Amen. Naishia hapo na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Asante kwa ajili ya kanisa lako na asante kwa ajili ya watoto wako jioni ya leo. E Mungu Mwenyezi, upende kusema na kanisa lako wala usinyamaze. Ulitume neno lako wala lisikurudie bure. Na hiyo damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema, ikitunenea mema kinyume cha mabaya. Sema na ulimwengu, sema na kanisa lako, usituache wala usitupungukie Mfalme. Na libarikiwe jina lako jioni ya leo, maana utalituma neno lako nalo halitakurudia bure. Naam, saa imefika na sasa ipo, ulitukuze jina lako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo na jioni hii ya leo, na ninawakaribisha sana nyumbani mwa Bwana. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, nami nitaishangilia na kuifurahia. Jioni hii tunaendelea, ni siku ya 25 na tunaendelea na semina yetu ya ndani, na tunamshukuru Mungu ambaye amesema nasi tangu jana kwa habari ya Ibrahim na Lutu, na tunamshukuru Mungu sana ambaye haachi kusema nasi kila mara. Na ninataka sasa nikukaribishe katika semina yetu ya ndani, na najua Mungu atapenda kusema na wewe jioni hii ya leo kwa namna ya kipekee na ya tofauti. Neno kuu linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka ule mlango wa 15 mstari wa 18. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu kumwambia Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Nitaondoka, nitakwenda. Na hapa tunaangalia theolojia ya neno hili nitakwenda katika Biblia, I will go, nitakwenda. Na tumetengeneza bango la neno hili I will go, nitakwenda, kwamba katika kitabu cha Isaya mlango wa 8, kitabu cha Isaya mlango wa 6 mstari wa 8, Biblia inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani na ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Isaya 6:8. Isaya 6:8. Na tumeweka lile bango pale kama ambavyo linaonekana, Yesu akiwa amebeba msalaba na akiwa anauendea ulimwengu wenye giza akisema I will go, nitakwenda kwenda kuifungua dunia na dhambi. Lakini pia tuna bango la pili ambalo tumeliandaa la kuonyesha katika kitabu cha Luka, I will go, I will go, nitakwenda. Na hapa ni mwana mpotevu anaposema nitakwenda kwa baba yangu, nami nitakwenda kutubu na kuungama, na ninajua maisha yangu yatabadilishwa. Na katika maamuzi ya maneno haya ndipo kukaja wazo la Kwaresma, from bitter to better, from bitter to better. Na ni krauni ya miiba ambayo Yesu alivaa, lakini baadaye alivaa taji ya dhahabu, from bitter to better. Na ninaomba kabla hujaweka kichwa cha leo nikirekebishe kidogo hapa. Najua imeandikwa nguvu ya haki, lakini uandike stroke au mabano mwenye haki mjini. Uandike pale. Nataka uongeze pale ni mwenye haki mjini. Mwenye haki mjini. Nataka uongeze pale hiyo heading vizuri. Mabibi na mabwana, jioni ya leo tunazungumza juu ya nitakwenda, I will go, na tunaangalia kichwa kidogo kinachosema nguvu ya haki, na kwenye mabano au stroke tunasema mwenye haki mjini. Na mimi nitapenda zaidi kuzungumza juu ya hili neno mwenye haki mjini au wenye haki mjini, nguvu ya haki au mwenye haki mjini. Na hili tunataka kuangalia hasa wakati huu wa Kwaresma. Wapendwa mabibi na mabwana, nimezungumza habari ya Lutu tangu jana na leo nina summarize jioni ya leo kwa hakika kwa dakika hizi chache niweze kumalizia somo hili. Na kama ambavyo tunazungumza katika Kwaresma ya mwaka huu, na ni nyakati za kutubu, kunyenyekea na kufanya personal critical evaluation, tathmini binafsi ya maisha ya kwako, uone ni mahali gani ambako pengine katika mwaka mzima haukwenda sawasawa, ni mahali pa kujirekebisha. Na usije ukafikiri ya kwamba mwanadamu hahitaji kujirekebisha. Ni tabia ya Mungu pia kujirekebisha.
Katika kitabu cha Mwanzo, kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu, ni tabia ya Mungu pia kujirekebisha. Mungu aliwahi kujirekebisha katika kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema aliumba, na kila siku alikuwa akimaliza kuumba anasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, naye Mungu akaona tazama ni njema sana. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, tazama ni njema sana. Lakini ilipofika mahali katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Mungu akasema si sawa. Si sawa. Baada ya personal critical evaluation akasema si sawa mtu huyu awe peke yake, nitamfanya msaidizi anayefanana naye. Kwa hiyo kuumbwa kwa mwanamke ambao mnaona leo beautiful kama mnavyoona hapa, they are looking good. Yeah, mna maana kubwa sana kuwepo duniani kabisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumpigie Bwana vigelegele na shangwe. Ndio furaha ya wanawake. Yaani uwepo wao duniani una maana kubwa sana kwenye sherehe na kwenye msiba. Yaani kwenye sherehe na kwenye msiba pawepo na mwanamke. Sasa nenda kwenye sherehe ambayo ina wanaume watupu, utakoma. Piga vigelegele hawaelewi. Piga makofi kwa matatizo. Ukienda sasa kwenye msiba ambao una wanaume watupu, mai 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 mai, kilio chao hujui hata utafikiria sauti za bundi. Lakini wanawake wana thamani kubwa sana. Lakini alikuwa ni matokeo ya personal critical evaluation ya Mungu aliyofanya. Anasema si vyema huyu mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo familia na ndoa ikaanzia hapo ambako Mungu alijikosoa na Mungu akawaleta wanawake ambao ni baraka kubwa sana duniani. Kwa hiyo wapendwa mabibi na mabwana, kuna vitu vingine ambavyo haviwezi kutokea mpaka umejikosoa. Kwa hiyo ninapofundisha hapa katika Kwaresma ya mwaka huu, usijaribu kujionea huruma. Kwa mfano kama Mungu hakujikosoa, sahau wanawake. Kwa hiyo kama Mungu hakujikosoa, habari ya wanawake ingesahaulika. Na pengine tungejiuliza sasa watoto wangepatikana wapi? Dunia ingeendaendaje? Yaani tuna maswali mengi ambayo hayana majibu. Lakini leo ukijikosoa, uwe na hakika kuna kitu kingine kikubwa kinachokuja mbele yako. Kila mtu ambaye amewahi kujikosoa kwenye maisha yake, uwe na hakika kuna kitu kikubwa kinachokuja mbele yake. Lakini ukijaribu kushupaza shingo na kukomaa, nakwambia kuna vitu vingine unavifungia nje. Kwa hiyo hii Kwaresma ni ya kwako. Bwana asifiwe. This Kwaresma ina maana kubwa sana kwenye maisha yako ukiamua kujirekebisha na kujitathmini. Na hapa nazungumza juu ya nguvu ya haki, lakini naongea juu ya kichwa kinachosema mwenye haki mjini. Biblia inasema Ibrahim aliyeenda mbele za Mungu, na kwa sababu ni miongoni mwa watu waliosema I will go, nitakwenda. Lutu akaenda huko Sodom na Gomora, na Biblia inasema muda mfupi baadaye vita vilitokea, mali yote ya Lutu yakachukuliwa kwa sababu alikwenda kwenye wrong place. Na alipokuwa huko, nilishafundisha huko nyuma, sitaki kurudia. Lakini Ibrahimu aliposikia, aliondoka na vijana 318 waliokuwa wamezaliwa nyumbani kwake wa Dameski, watoto wa Ibrahimu wa kushukia aliyowalea. Ibrahimu alikuwa ni mlezi, baba wa malezi, akilea vijana 318 waliozaliwa nyumbani kwake, si Waebrania, si Waisraeli, ni wa Dameski. Ibrahimu alikuwa mlezi. Kwa hiyo ukiomba baraka za Ibrahimu kwenye fellowship, kanisani, kwenye ibada za masifu ya asubuhi na jioni, Mungu ninaomba unibariki na baraka za Ibrahimu, basi uwe mkarimu pia. Sio unaomba baraka za Ibrahimu na huku unafunika ugali na kanga. Ukome kwa jina la Yesu Kristo. Baraka za Ibrahimu ni pamoja na kuwapa watu vitu wale. Haleluya. Punga mkono wako pamoja na mimi. Uwe na ukarimu. Siku moja moja unatoa watu out nini, unachafua meza, watu wanakula vizuri, wanaelewa, basi wanakuambia ubarikiwe. Yaani mara moja moja, sio unakaa mpaka tuje kula kwenye matanga yako. Habari gani?
Hello. Kwa Ibrahimu nyumbani kwake alikuwa na vijana, nimesema tena asubuhi, 318. MB kwa Ibrahimu, chakula kwa Ibrahimu, mazoezi ya gym kwa Ibrahimu, maisha kwa Ibrahimu, vijana waliozaliwa nyumbani kwake 318. Alafu yeye hana mtoto, mke wake na yeye hana mtoto. Na hata aliyekuwa project manager wake alikuwa anaitwa Eliezeri, aliyekwenda kupeleka mahari ya kumwozesha kijana wake mkubwa, kijana wake Isaka, naye alikuwa pale. Na Ibrahimu hata alicomplain akasema, Mungu, hiki ni kitu gani? Lakini alikuwa akitoa vitu kwa watu, ukarimu. Nimefundisha asubuhi, sina haja ya kurudia. Sasa baada ya hapo hawa vijana 318 walienda wakamwokoa Lutu, wakaenda wakapiga wale wafalme, wakamrudisha Lutu na mali yake, akarudi kule Sodoma, akabakia pale pale. Na Biblia inasema ya kwamba Ibrahim aliporudi nyumbani baada ya vita hii, akiwa chini ya mwaloni, ndipo malaika walipita nyumbani kwake wakampa habari mbili. Habari ya kwanza ni Sara kupata mtoto ambaye ni Isaka, na wakamwambia hiyo habari wale malaika waliokuwa wanatoka nyumbani kwa Ibrahim baada ya kutoa unabii wa Sara kupata mtoto, ndipo walipokuwa wakaelekeza nyuso zao kwenda huko Sodoma na Gomora. Wakiwa njiani, Ibrahim akiwa amewasindikiza wale malaika wakasema, tunamficha Ibrahim jambo gani? Kwa nini tunamficha? Ndipo wakamwambia Ibrahim, tunakwenda hapo Sodoma na Gomora, tuna kiberiti kutoka mbinguni, tunaenda kunyesha mvua ya kiberiti na tunauteketeza mji wote kwa moto. Na Biblia inayosoma inaniambia, ndipo Ibrahimu akasimama mahali palipobomoka, akaanza kutafuta haki. Akauliza, wakiwapo wenye haki mjini. Na mimi nafundisha juu ya mwenye haki mjini, mwenye haki kwenye mji wa familia yenu, kwenye ukoo wenu, mwenye haki mjini, kwenye mji wa familia, kwenye mji wa ukoo, kwenye mji wa kitaifa kama Dar es Salaam, New York, Washington DC, China, sijui wapi, India na kwingineko. Mtu mwenye haki mjini, thamani ya mtu mmoja mwenye haki mjini. Yaani haujawahi kujua ya kwamba unaweza ukawa unalala hata nyumbani kwenu kwenye mtaa wenu ni kwa sababu kuna mlokole mmoja. Na kuhakikishia, unaweza ukapanda gari ukaondoka hapa unaenda Mbeya likafika salama kwa sababu ya mwenye haki huyu mmoja kwenye gari. Vinginevyo nyie mngekuwa mnaishia hapo Mlima Kitonga, mnasagika sagika, mnaisha. Mwenye haki mjini. Hebu mwambie jirani yako, mwenye haki mjini. Thamani ya mwenye haki mjini. Kwa hiyo Mungu akamsimamisha, akamwambia Ibrahimu akamwambia malaika, no, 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 Mungu samahani, nataka nikuulize swali. Hivi wakiwepo 50 wenye haki mjini huko Sodoma na Gomora, utaiangamiza? Mungu akasema no, kwa sababu ninaheshimu wenye haki mjini, sitaangamiza Sodoma na Gomora kwa ajili ya wenye haki 50. Ibrahimu akasema, au nimepiga namba ya juu sana ni? Si alikuwa ni mtu wa namba na yeye. Sema au nimeenda juu sana ni? Akashuka. Anasema je, wakipungua watano pengine wakapatikana 45, utaupiga mji kwa ajili ya hao 45? Akasema no, kwa thamani ya mwenye haki mjini sitaugusa huo mji kwa ajili ya 45. Ibrahimu akasema hata haiwezekani. Je, wakibakia 40 kwa mfano? Akasema hata hao 40 wenye haki mjini sitaugusa huo mji. Yaani unajua ukisikia kaka yako ameokoka nyumbani kwenu, msimlaumu, peleka sadaka madhabahuni, mmepona nyie. Mmepona. Mkisikia kwenye nyumba yenu ametokea mchungaji, ametokea padri, ametokea sister anayekwenda kutumika kwenye madhabahu, peleka sadaka. Mwenye haki mjini, huo mji utapona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpigie Bwana makofi. Na hapa nazungumza mwenye haki, nazungumza mwenye haki, mwenye haki mjini, sio watu wa magumashi magumashi, sio waliokuja kanisani kujichanganya na kufanya biashara, nazungumza walioitwa wenye haki mjini. Haleluya. Biblia inasema ndipo Ibrahimu akashuka akasema, je, wakiwepo 30 kwa mfano? Bado Mungu akamwambia kwa ajili ya mwenye haki mjini wakiwepo 30, Sodoma na Gomora imepona. Fikiri uchafu wa wa homosexuality uliokuwa unafanyika, uchafu wa ushoga uliokuwa huko Sodoma na Gomora. Lakini kwa ajili ya 30 Ibrahimu akasema au bado niko juu, ngoja nishuke kidogo, wakiwepo 20. Bado Mungu akamwambia kwa ajili ya wenye haki 20 huo mji nitauponya. Sema no, Mungu, labda bado niko juu, wakiwepo mara hii tu, mara hii tu, na uniache, naomba usinihesabie kiherehere, lakini sina budi, mara hii tu wakiwepo 10. Je, ambia hata kwa ajili ya 10 nitauponya huo mji kwa ajili yao. Ibrahimu akasema wakikosekana 10, shauri hao, watajua wenye. Akaondoka akarudi nyumbani. Malaika akaenda, alipofika mjini Sodoma na Gomora iliyokuwa imechafuka kwa starehe, kwa dhambi, na dhambi kubwa inayojulikana ni hiyo ya ushoga, ambayo ni laana juu ya uso wa nchi. Biblia ninayosoma inaniambia walipoingia mjini, mwenye haki mjini, na haki ya Lutu inatokana na Ibrahimu. Lutu akaenda akawaona wale malaika, akawakaribisha. Wakasema hatulali nyumbani kwa mtu, tutalala viwanjani. Lutu akalazimisha kwa ukarimu, tabia yake ya ukarimu. Jamani, kuna matendo ya kiutu huku duniani. Yaani pamoja na kwamba umeokoka, sijui wewe ni mama askofu, ni mama mchungaji, sijui wewe ni mchungaji, sijui wewe ni nani. Yaani sijui wewe ni muombaji, una karama, unaombeaga watu, unanena kwa lugha masaa 24. Lakini usisahau juu ya matendo ya kiutu, matendo ya kibinadamu. Na acha nikuambie jambo moja tu, ya kwamba kabla ya dini yoyote, hata kabla ya Ukristo, Ukristo ulikuja, lakini ulikuta matendo ya kibinadamu. Yaani ulikuta ubinadamu. Wewe kuwa Mkristo au kuwa mtu wa dini nyingine hauondoi yale matendo ya kibinadamu, mambo ya kiutu haiwezi kuondoka, mambo ya kiutu. Dini na imani zimekuja zikakuta tukiwa na ubinadamu wetu. Kabla ya Ukristo ubinadamu ulikuwa pale. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kwa hiyo njaa ni jambo la kibinadamu, msaada wa kiutu ni jambo la kibinadamu. Na hawa Lutu alichokifanya ni kuwakaribisha wale watu wageni, hawajui. Anawaambia twendeni mkalale kwetu. Anasema sasa hapa leo ungeanza kusema ni majambazi, ni magaidi, ni matapeli, kila mtu ana vyake vyake. Alafu hapo hapo kuna walokole pia wana viroho vya kunusa, wana pua za paka. Yaani kuna walokole ambao wana vipua vya paka, wakifanya hivi wananusa mapepo tu. Pepo, shetani, shindwa, Freemason. Yaani hivyo. Sasa Lutu akawakaribisha, wakasema hatuingii nyumbani kwako. Akawalazimisha, lazima piga ua garagaza, ninyi mnaenda nyumbani kwangu. Akawashurutisha, wakaenda. Ndio ilikuwa pona yake. Kwa hiyo hata Lutu pia hakuwa mwenye haki kiasi hicho. Kwa hiyo akawakaribisha nyumbani, wakala, wakaishi naye. Usiku wale wa jamaa wakaja mji mzima, wanawataka wale wanaume. Lutu akawaambia, jamani, nawapa mabinti. Sema hatutaki mabinti, tunataka hawa hawa wanaume, kwa sababu hiyo dhambi ya ushoga. Na baadaye wale malaika wakawapiga upofu, wakaitafuta nyumba ya Lutu usiku kucha, hawakuipata. Asubuhi kabla kujapambazuka, Lutu na mke wake, kwanza Lutu alikuwa na mabinti wawili. Wale mabinti walikuwa wamechumbiwa na posa na mahari, na posa ya mahari walikuwa wameshakula, Lutu alishakula mahari yao. Wale malaika wakamwambia, je, una wakwe hapa? Una ndugu wengine? Lutu hakuwa na ndugu wengine zaidi ya wale wakwe ambao ni wachumba, vijana wachumba wa mabinti zake. Akaenda akawaambia wale wachumba, jamani, nyie vijana mmechumbia mabinti zangu, twendeni. Malaika wamekuja kutuchukua hapa, panashuka moto wa kiberiti. Woi, wale wa jamaa wameshikwa na hiyo roho ya Sodoma na Gomora, wakakataa. Asema hata alipoongea mbele yao alikuwa kama mtu achezaye, hawakusikia chochote. Biblia inasema Lutu naye akabakia, mara aingie ashike hiki aache, mara aingie, asema akakawia kawia. Malaika wakawashika mikono wote wawili, hawasemi tu, lakini inaonekana kama walipigwa pingu, lakini wakashikwa mkono wote, yeye, mkewe na watoto wake wawili mabinti, wakaondoka. Wakaondoka kule Sodoma na Gomora, wakaenda. Malaika akawaambia kimbieni haraka, maana yake tunaanza kazi, Tunanyesha mvua ya moto wa kiberiti. Tunaiharibu nchi hii kwa sababu ya hiyo dhambi ya ushoga. Tunaharibu nchi hii na tunaiteketeza Sodoma na Gomora. Kwa hiyo ninyi ondokeni, mkimbilie mbele ya milima. Wanaonyesha milima. Sasa sijui Lutu alikuwa anaumwa miguu, sijui na alikuwa na kizunguzungu cha namna gani, lakini nafikiri na pressure ya kuacha kila kitu. Unajua unaondolewa nyumbani kwako, hauondoki na chochote. Una hati za nyumba, una hati za viwanja, una fedha benki, una mali, una nguo, una vitu, una kila. Sasa umeondoka hivi. Jamani, usione wakimbizi wanaokimbia kwenye nchi zao, ni gharama kukimbia, kuiacha nyumba. Hebu niambie ule mjumba wako ulivyosheheni, alafu unaondoka hivi. Unatamani ubebe flat screen, haiendi. Unatamani ubebe sijui hii, haiendi. Hakuna kitu ambacho unabeba. Hakuna kitu ambacho unagusa. Kwa hiyo nafikiri Lutu alikuwa ameshafika mahali miguu imelegea. Anajiuliza naendaje? Akamwambia sasa jiponyeni nafsi zenu. Kwa maana nyingine malaika anamwambia sepa haraka na muondoke hapa upesi na mjiponye nafsi zenu na usiangalie nyuma. Biblia inasema Lutu akaondoka akamwambia malaika, tafadhali mlima na uona. Anafikiri mlima wenyewe ni kama huko Kibaha au Mlandizi au wote au mahali fulani hivi. Lakini akaangalia ule umbali mpaka afike kule mbele ya ule mlima, ndio anaambia ukivuka ule mlima kule mbele utakuwa safe. Hapa katikati pana mji mdogo unaitwa Soari. Na Lutu akamwambia malaika, ninakuomba, I'm tired kukimbia mpaka nivuke huu mji. Inawezekana ya madhara yakanipata na mimi nikafa. Ninaomba kwa ajili ya mji huu nibaki hapa. Hawa nao ni washenzi, lakini nibaki hapa, uwaponye. Kwa ajili yangu mji upone. Ndipo Lutu akaspend time pale Soari, na malaika wa Bwana akamwambia, kwa ajili yako basi huo mji utakuwa salama kwa ajili yako. Can you imagine? Can you imagine? Mwenye haki mjini. Mwenye haki mjini. Na mimi ni maombi yangu katika Kwaresma hii kuzalisha wenye haki wengi mjini. Biblia inaahidi katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 13 na wa 15. Nguvu ya mwenye haki mjini na uponyaji wa nchi umo ndani ya mwenye haki. Biblia inasema hivi: nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Wapendwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, wakatubu dhambi zao wakati huu wa Kwaresma, wakaomba rehema mbele za Bwana, Bwana Mungu wa majeshi ameahidi ya kwamba hata ikiwa kuna madhara ndani ya mji, ikiwa kuna tauni, ikiwa kuna magonjwa, ikiwa kuna uharibifu, yeye Mungu ataponya hayo magonjwa kwa ajili ya mwenye haki mmoja anayesimama juu ya uso wa nchi. Sasa labda nizungumze kidogo hapa uweze kuelewa sawa sawa. Dunia inaweza leo imeharibika, na dhambi ya Sodoma na Gomora ndio kubwa leo, ushoga. Na kampeni za watu wenye fedha na matajiri wengi duniani kote. Mimi nimeenda Marekani kwa mfano, nimeona namna ambavyo ushoga umetapakaa juu ya uso wa nchi na nchi nyingi za Ulaya. Na sasa wanafanya influence kupitia Intaneti, kupitia kwenye hizo social medias na mambo mengi, kujaribu kushawishi vijana wetu kupoteza ile value of gender, yani kupoteza ile thamani ya jinsia au jinsi. Mtu kuheshimu kwamba mimi ni mwanaume nimezaliwa mtoto wa kiume, mimi ni mwanamke nimezaliwa mtoto wa kike. Na hata kufika wakati wa kuambia watoto shuleni ya kwamba huwezi kujua kama wewe ni mwanaume au ni mwanamke mpaka ufikishe miaka 18 ndio unaweza ukachagua wewe ni wa gender ipi. Kwa hiyo nilifika huko nikakutana na watoto, ukimwambia hi boy, anaambia no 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 no, I'm not sure if I'm boy or I'm girl. Hey! Sodoma na Gomora. Na influence ni kubwa sana, kubwa sana. Ninashukuru kwa ajili ya matamko na matamshi mbalimbali ya baadhi ya marais wa Kiafrika ambao wametamka. Lakini nimependa speech pia ya rais wa Zambia ambaye alisema tuacheni na umaskini wetu, lakini kwa habari ya dhambi hii sisi tunasema hapana. Bora tufe na umaskini wetu kuliko tufe katika dhambi hii, tunasema hapana. Ningempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Na mimi nataka niseme si jambo rahisi leo, kwa sababu limetengenezewa sana mfumo huko nchi za nje na kwa utajiri na kwa influence ya fedha. Na pengine wanajaribu kushawishi namna gani wanaweza wakatumia ushawishi wao wa kifedha kujaribu kuharibu pia taswira nzuri ya maadili ya kibiblia, lakini pia maisha ya kibinadamu, ambayo that is the law of nature. Hata wanyama they know, hata nzi, hata sisiminzi they know. They know kwamba huyu ni jike, huyu ni dume. Yaani wanafahamu hata ng'ombe, hata sisiminzi, hata panya, hata mende, yani hata nyani, hata sokwe mtu anajua. Dunia nzima viumbe vyote vinafahamu, isipokuwa mwanadamu ndiye anataka sasa kuingiwa na hiyo roho ya Sodoma na Gomora. Na mimi nashukuru sana kwa ajili ya viongozi wa dini, viongozi wa kitaifa wa Afrika ambao wameonyesha msimamo. Na sisi tunawaombea viongozi wa serikali, kwa sababu bado ushawishi ni mkubwa tu, unaweza kutumia fedha, lakini ni bora tubaki, na hata kama tungekufa na umaskini wetu, lakini si katika dhambi hiyo. Hayo makofi hayatoshi, ngempigia Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Hii ni Kwaresma, ni hasira ya Mungu iliwaka juu ya uso wa nchi, na si jambo la kwanza kutokea duniani. Liwahi kutokea. Hii limewahi kutokea a certain place, Sodoma na Gomora hapo. Na kama hili limetokea huko kwao, libaki kwao, sisi kwetu hapana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tutaendelea kukemea kwa nguvu zote, haijalishi ni mambo gani na enmity ipi ambayo inaweza ikajengwa kwenye jamii ya kimataifa, lakini sisi tunasema hatuwezi kushiriki katika dhambi hii kwa sababu tunahitaji msaada wa kitu chochote hata siku moja. Katika kitabu cha Mwanzo, Ibrahimu alikataa mali za Sodoma. Mfalme wa Sodoma alimpa Ibrahimu mali. Ibrahimu akaapa akasema, sihitaji chochote chochote kutoka kwako, sihitaji kabisa. Ibrahimu alikataa akasema sihitaji, sije ukasema umemtajirisha Abraham. Naomba ufungue Biblia yako kitabu cha Mwanzo mlango wa 14 ule mstari wa 22, mstari wa 21, nitaanzia mstari wa 21, Mwanzo 14 mstari wa 21, uweze kuelewa sawa sawa. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 14 mstari wa 21, Biblia inasema hivi: mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu na nipe mimi hao watu. Toba, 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 toba. Mwanzo mlango wa 14 mstari wa 21. Anzia hapo mstari wa 21. Biblia inasema hivi: mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi, ya kuwa sintatwaa uzi wala gidamu wala kiatu wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, Usije ukasema nimemtajirisha Abrahamu. Usije ukasema nimemtajirisha Abraham. Nimeapa. Ni mfalme wa Sodoma. Ibrahimu ameenda kuwapigania vita, amemrudisha Lutu na mali zao zote. Alafu yule mfalme wa Sodoma akamwambia, chukua hii mali yote, niachie hawa wananchi ambao umewaokoa hawa mateka, chukua mali yote. Ibrahimu akaapa, kama aishivyo Bwana, sintachukua chochote cha Sodoma. Na mimi naiombea Afrika ya kwamba pamoja na kutoa matamko, lakini wathubutu kukataa vitu vya misaada ya Sodoma, wathubutu. Na hapo ndipo penye changamoto kubwa. Wanaweza wakazungumza, lakini kuthubutu kukataa misaada na mali za Sodoma na Gomora, lazima roho ya Ibrahimu iwe juu yao. Ibrahimu akaapa akasema, kama Mungu aishivyo, aliyezifanya mbingu na nchi, sipokei chochote kutoka kwako, kwa sababu ninajua kimebeba roho itakayoleta uharibifu katika nyumba yangu. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Kwa hiyo wafalme wa Sodoma watashawishi sana akina Ibrahimu wetu. Ni maombi yangu hawa akina Ibrahimu wenye maamuzi juu ya Afrika waendelee kusimama kukataa chochote kinachotoka kwa mfalme wa Sodoma. Walioelewa waseme amina, alafu wampigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Wenye haki mjini. Kwa hiyo lazima tuwafundishe watoto wetu hata wakati wa Kwaresma, lazima tuwafundishe watoto wetu na lazima tuwaambie habari ya kusimama na kuheshimu ule uumbaji ambao Mungu ameuweka ndani yao. Kwa hiyo nazungumza ya kwamba wenye haki ni dawa. Wenye haki ni dawa. Wenye haki ni dawa. Na pengine dunia inaweza ikasurvive kama Afrika itasema no. Mkisema hapana, mkabakia kwenye haki, dunia itasurvive. Haita survive kwa sababu nyingine, kwa sababu kuna watakatifu wachache walioko duniani. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa, wangempigia Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Mabibi na mabwana, wenye haki ni dawa. Ukimwona mwenye haki ni dawa. Mwenye haki ni dawa. Yaani mwenye haki amebeba kuponya haki ya mtu mjini. Mwenye haki mjini. Unaweza ukafunguliwa maisha yako kwa sababu tu una mtu mmoja mwenye haki mjini. Unaweza ukafunguliwa biashara, maisha yako kwa sababu ya mwenye haki mmoja. Hata Biblia inasema sio kwamba ni mtu aliyekusudia kutenda mabaya kwamba atazuiliwa na mwenye haki. No, hata Mungu akikusudia mabaya, mwenye haki anaweza kumwambia stop na akaacha. Nasema ikiwa nimeamuru nzige au nikaamuru tauni au nikaamuru magonjwa juu ya uso wa nchi, watu wa nchi hii wachache wenye haki wakanyenyekea, wakatubu, wakaomba, mimi Mungu nitaponya nchi ile. Kwa hiyo achana na mwenye haki. Haki ina nguvu kubwa sana. Wapo wenye haki akina Shadrach, Meshach na Abednego. Moto wa Nebukadreza uliongezwa mara 7, lakini haukuweza kuwateketeza wenye haki, maana wenye haki wana neema mbele za Bwana. Sema amina. Wapo akina Danieli ambao walitupa kwenye tanuru ya moto, wakatupwa kwenye tanuru, wakatupwa kwenye tundu la simba. Danieli akamwambia mfalme, kwa sababu hiyo mfalme, haikuonekana hatia ndani yangu, na Mungu ametuma malaika wakashika hawa simba vinywa vyao. Ndipo mfalme akalia kwenye tundu la simba, akamwambia, Danieli, Mungu wako amekuokoa na simba hawa kwa sababu ya mwenye haki. Haki ina nguvu. Oh my God, oh my God. Nione wenye haki walio wachache hapa wanaoweza kumpigia Bwana makofi. Nafikiri kitabu cha Zaburi mlango wa 16 kama nisisahau, Zaburi 16 mstari wa 3 kama sijavurugwa. Hebu naomba uniwekee Zaburi ya 16 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Na mimi ninatamani katika Kwaresma ya mwaka huu, katika kuhubiri kwangu na kuomba na kulia kwa machozi ya kichungaji, nipate idadi ya watakatifu watakao kuwepo duniani wachache. Oh my God. Oh, nione makofi ya watakatifu walioko duniani ambao ni bora. Unajua kwa nini Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora na mimi nimependezwa nao? Ubora wao ni kwa sababu wao ni chumvi ya dunia. Biblia inasema ninyi ni chumvi ya dunia, na chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Na mimi ni maombi yangu jioni hii ya leo, Katika idadi ya watakatifu walio bora duniani, na wewe uwe mtakatifu. Oh my God. Kuna watakatifu walioko mbinguni, Mungu hana kazi nao. Kuna watakatifu ambao hawajazaliwa, Mungu hana kazi nao. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Oh my God, oh my God. Hebu weka tena ile Zaburi ya 16. Rudia tena ile Zaburi ya 16 mstari wa 3. Na mimi nataka tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Ehe, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Hao ndio niliopendezwa nao. I will go. Nitakwenda kwenye hiyo grupu ya watakatifu. Hata kama nilikuwa ninatenda dhambi, Christmas, Pasaka ya mwaka huu, Kwaresma ya mwaka huu, I will go in the name of Jesus. Hata kama nilikuwa navuta bangi, I will go. Oh my God. Wako wapi watu wanaoenda kwenye hilo kundi ambao wanasema ninaenda kwenye hilo kundi la watakatifu walioko duniani, wanaojiunga kwenye hilo kundi? Nataka niwaone usiku huu wa leo wakimpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Oh my God, oh my God. Hebu nisaidie kuwatikisa watakatifu wachache, waambie nimeamua kujiunga kwenye hilo kundi. You have to join them. Acha tuwaunge mkono watakatifu walioko duniani, ndio walio bora. Mungu ameamua kupendezwa nao. Haijalishi leo tunaishi kwenye mazingira yapi, hata kama nilitenda dhambi jana asubuhi, hata kama nimetenda dhambi leo, lakini kuanzia sasa I will go in the name of Jesus. Nitakwenda kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaosema I will go? Nitakwenda kwenye hilo kundi, ili mradi Biblia inasema wapo watakatifu walioko duniani. Nitakwenda kwa sababu mwenye haki mmoja mjini. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Hayayayayayaya. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie mwenye haki mjini, mwenye haki mjini, mwenye haki mjini. Kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, ninatangaza waziwazi, kama kuna mwenye haki mjini, wachawi waroge warogavyo, kwa sababu ya wewe mwenye haki, huo mji utapona kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo familia itapona kwa jina la Yesu, kwa sababu ya mwenye haki mmoja. Wako wapi hapa watakatifu wanaweza kumpigia Jehova na vigele? Piga makofi Yesu asikie. Haleluya, haleluya. Tena punga mkono wako kwa ajili yangu, kwa ajili ya Bwana. Punga tena, tusalimiane kwa ajili ya Bwana Yesu, alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. I will go no matter the cost I have to pay. I will change myself. Nitabadilisha maisha yangu, nitabadilisha nafsi yangu, nitajitunza nafsi yangu, nitautafuta uso wa Mungu, nitatubu wakati huu wa Kwaresma. I'm going to change my mindset completely. Na mimi ninatangaza kwenye madhabahu hii, you will never be the same again. Hautabakia pale kwa jina la Yesu. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio walio bora, ndio wanaoponya miji, ndio wanaosababisha Dar es Salaam ipumue, ndio wanaosababisha Tanzania iwepo, ndio wanaosababisha Afrika iwepo, ndio wanaosababisha dunia iwepo, ndio wanaoondoa magonjwa dunia. Watakatifu walioko duniani ndio wanaozuia mikosi na balaa na kisirani. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, mwenye haki mjini. Kwa nini usikubali katika Kwaresma ya mwaka huu ukawa miongoni mwa mwenye haki mjini? Mimi nataka niwaambie, nina shuhuda nyingi. Nina shuhuda za watu waliookoka, baada ya kuokoka nyumbani kwao kukabadilika. Familia ilikuwa ina balaa, ilikuwa ina makisirani, lakini akaokoka dada mmoja, akaokoka kijana mmoja, akaokoka mama mmoja, akaokoka, akaanza kuiombea hiyo nyumba. Nataka nikuambie mabadiliko ni makubwa. Na mimi nataka nikuambie kwenye madhabahu hii, ninyi nyumbani kwenu hamtabakia kama mlivyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimeona kwenye maisha yangu, nimeona kwenye njia zangu, nimeona kwenye utumishi wangu watakatifu. Mungu akimuinua mchungaji au akimuinua padri au mtumishi wa Mungu akasimama katika utakatifu, akasimama kwa kumwogopa Mungu, akatembea katika roho ya ibada, akatembea katika kumcha Mungu, huyo mtu ni wa thamani sana. Na kwa sababu hiyo Ambao Bwana amewaweka mikononi mwake watapona kwa sababu yake. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Amebeba riziki za watu kwa sababu ya mwenye haki mmoja mjini. Mwenye haki mmoja mjini. Alitafuta mwenye haki mjini, mji wa Soari uliokuwa uchomwe moto, kwa sababu Lutu alistay there, kwa sababu Lutu alikaa pale. Kitendo cha Lutu kukaa pale, akaombea Soari, sema Mungu, najua na hii ni kiberiti na hawa wote ni wenye dhambi tu, lakini ninawaombea kwa kuwa ninalala hapa kwao leo. Nimechoka Mungu, ninaomba hapa napolala leo usiwaue. Walipona na mji ule ukaitwa Soari. Acha nikuambie, na iwe Soari, nyumbani kwako pawe Soari, kwenye familia yako pawepo Soari. Katika Kwaresma ya mwaka huu ninatangaza Soari kwenye mji unaokaa, ninatangaza Soari kwenye kijiji cha kwenu, ninatangaza Soari kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Kwenye kijiji kimoja nilienda cha mbali kabisa, nikakuta umeme. Sikutazamia kuonana na umeme kwenye hicho kijiji kwa mwendo niliokwenda. Sasa nilipofika nikauliza, ni kitu gani hiki? Umeme huu umetoka wapi? Sema umeme umetoka kilomita nyingi, tulipata ufadhili, marafiki zetu walikuja wakatusaidia umeme. Nikawauliza ilikuwaje? Sema kuna binti yatima aliyelelewa kwenye parokia na sister mmoja. Na alipomlelea kule parokiani, baadaye yule binti akaamua na yeye kuwa sister, akapata wito wa kisista, akawa mtawa. Kwa hiyo akaenda, baadaye yule sister amekuja kuwa mkubwa kwenye mashirika makubwa ya Roman Catholic. Sasa ikafika wakati babu yake akafariki na alikuwa anatumika huko Rome. Kwa hiyo akaja nyumbani. Lakini ukatokea mkurugenzi wa shirika akamwambia tutakusindikiza. Wakaja nyumbani, hakuna umeme. Waliteseka. Kulikuwa hakuna umeme, kulikuwa hakuna daraja, kulikuwa hakuna maji. Kwa hiyo magari ikabidi wapaki ng'ambo ya pili, ni wakati wa mvua, wakatembea kwa miguu. Wale watu waliporudi, na sister yule anafanya kazi kwenye hilo shirika, amezalishia shirika. Lile shirika lilikuja likatengeneza daraja, likatengeneza barabara, likaweka maji, likaweka umeme. Mwenye haki mjini angeenda kufanya kazi baa. Can you imagine? Angeenda kufanya kazi baa. Angeenda kwenye madanguro. Nani angeweza kuleta maendeleo mjini? Nani angeweza kuleta maendeleo mjini? Mwenye haki mjini. Wapo wenye haki mjini. Wapo wenye haki na duniani wapo wenye haki. Msidanganywe. Tunaweza tukawa tumezoea dhambi kiasi kwamba tumeshasema yote ni yale yale. Hakuna yote sio yale yale. Wapo wenye haki, wana exist even today. Wapo, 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 wapo wenye haki. Na mimi ni miongoni mwa wale ninaotaka kujiunga nao. I will go. This Kwaresma, I will go. I must go there in the name of Jesus. Sema amina. Hallelujah. Nafasi haitoshi. Nizungumze juu ya wenye haki. Maisha ya kawaida tunayoishi huku duniani. Mimi nilipokuwa mtoto, nikipanda gari ambalo kuna mchungaji humo ndani, kwisha nina relax, yani ninaenda, nitatoka Moshi mpaka Dar es Salaam. Si mchungaji yupo? Henry anasema yeye mpaka leo. Dereva wangu ananiendesha. Tukiwa na safari ya kwenda mikoani, nikitoka nimevaa t-shirt, ananiambia naomba urudi ndani. Kwa nini? Ananiambia hujavaa kichungaji. Kwa nini? Ananiambia huwezi kujua ninavyojiamini ukiwa umevaa kichungaji ukiwa pale mbele. Na nikajua kuna saa nyingine na yeye anaenda kwenye 50 50 anaongeza. Kwa hiyo traffic akifungua, baba mchungaji, Bwana asifiwe. Kwa hiyo inamuokolea zile.
Penalty za barabarani. Lakini mimi nilipokuwa mtoto nikiingia mahali ambako mchungaji yupo kwenye gari, yuko kwenye ndege, ina relax. Na nasema Mungu, hata kama wengine wote ni washenzi, lakini kuna ngoma iko hapo nyuma. Baba, ukumbuke anaenda ukumbuke anaenda kuendesha misa baba yangu, ukumbuke anaenda kuendesha misa huko alipo, ukumbuke ana watu wengi baba, anaenda kukutumikia. Kumbuka mtumishi wako Mungu kwenye hii ndege, kwa ajili ya mtumishi wako tupige salamu. Sasa mimi nilikuwa nategemea hivyo nilipokuwa mtoto. Baadaye nimekuwa mchungaji. Tukatoka Moshi siku moja na Precision Air na kuja Dar es Salaam miaka kama 10 iliyopita hivi, nikiwa mchungaji wa Kariakoo. Sasa kukawa kuna kimbunga hapa katikati, sijui ni Same, kimbunga kweli kweli. Kilipiga ile ndege, ilipaa juu alafu ikashuka, tukaiona ikishuka. Kumbe ilikuwa tu ni hayo mawimbi, ila ule mshtuko ulikuwa ni mkubwa sana. Mimi mwenyewe nilishtuka sana sana. Sasa huko nyuma kuna wafanyabiashara, kuna watu wako nyuma yangu. Sasa sijui hata ni saa ngapi waliniona wote, unajua, yani zaidi ya watu 10 20. Nilichosikia wakisema, Mungu kwa ajili ya mchungaji. Baba kumbuka mchungaji. Mchungaji mwenyewe roho imeshahama. Na mimi niliposikia wote wanasema Mungu kwa ajili ya mtumishi wako, nasema Baba, katika jina la Yesu naomba unipe adabu. Kumbe watu wananitegemea namna hii. Kwa hiyo nataka niseme yupo mwenye haki mjini. Na Mungu akiweka mwenye haki mjini, nataka nikuambie kuna kitu cha tofauti. Juzi katika mapito haya nyumbani kwetu akanitembelea Askofu Acho kutoka Meru. Akanipigia simu, nilikuwa huko kwenye nyumba za malezi, akaniambia njoo nyumbani, nataka kuja kufanya ibada pamoja na mama na familia. Na unajua tulikuwa tunahitaji maombi. Nikamuona askofu amekuja, amevaa kiaskofu na ule msalaba. Ni askofu mstaafu, Askofu Acho kutoka Meru, amekuja nyumbani, anakanyaga kule nyumbani kwangu. Asema baba, asante pia kwa ajili ya hili likizo. Huyu baba angefikaje hapa? Angekujaje hapa? Hayo makofi hayatoshi, piga anayeeleweka. Haleluya. Askofu Acho akafika, akaongea na mimi, akanitia moyo, akanifanyia counseling ya kichungaji. Alafu akamaliza, akaambia leta na mke wako na watoto, akaviwekea vile vitoto vyangu mikono, akaviombea na pete ile ya kiaskofu, na vitoto vyangu vinarukia rukia ule msalaba, huku roho nasema shikeni sawa sawa. Baada ya hapo akatubariki. Alipoondoka niliona kama Mungu alikuwepo kule nyumbani kwetu. Nikaona baraka za ajabu. Nikasema Mungu asante kwa ajili ya mtumishi wako askofu aliyetumika miaka mingi katika mikono safi bila mawaa, amekuja nyumbani kwangu. Niliona maajabu, nikafurahia, nikawa narukaruka. Askofu Acho mstaafu kutoka Meru amekuja nyumbani kwetu. Tuliona maajabu, tukamshukuru Mungu sana. Ndivyo ambavyo ukimuona mchungaji safi, ukimuona mchungaji aliyeheshimu wito wake, padri aliyeheshimu wito wake, akikushika mkono, akifika nyumbani kwako, unaona kuna kitu cha tofauti kabisa. Unaona kabisa kuna kitu ambacho Mungu amefanya cha pekee. Sasa mimi ni mchungaji, mimi ni muombaji, mimi ni mhubiri, lakini nilipoona Askofu Acho, nikaona nimeokoka, nikaona Bwana amenisikia. Hata kama nilikuwa nina dhambi, hata kama nilikuwa na matatizo, lakini Bwana amesikia. Wako hapo watu wanaonielewa hapa. Mwenye haki mjini. Ayayayayayayayaya. Ninakutakia baraka za Bwana jioni ya leo. Mungu akupe kukutana na wenye haki mjini. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa sawa sawa? Na mimi ninatabiri kwenye familia, kwenye ukoo wako, wewe utakwenda kuwa mwenye haki kwenye huo mji. Wako wapi watu wanaonielewa? Haya ya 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 ya. Acha adui zenu wajue kwamba kuna mwenye haki mjini. Acha wale wachawi wanaoanga, wanaosema nyumba hii haitakaa itoke wasomi. Kuna mwenye haki mjini jioni ya leo.
Upo mwenye haki kwenye huu mji. Wengine wanasema haitakaa watu waolewe. Oh, wataanza kuolewa kwa maana kuna mwenye haki mjini kwa jina la Yesu. Wengine wamesema hamtafanya biashara mkafanikiwa. Tangu leo mtaanza kufanikiwa kwa maana kuna mwenye haki mjini. Wako hapo watu wanaonielewa hapa. Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Ninatangaza wasiwasi, nenda ukawe mwenye haki mjini. Nenda Mungu akakupe neema. I will go, I will go, I will go. Nitakwenda kwenye hilo kundi la watakatifu duniani kwa Kwaresma hii. E Bwana unipeleke, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, e Bwana uso wako uende pamoja nami. Washindi wangesema amina na wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena, piga tena, piga tena, haleluya. Vilivyokuwa vinaamriwa kufa kwa sababu ya jioni ya leo havitakufa tena. Pawepo na soari kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pawepo na soari. Oh my God. Kama kwenye status yako ungeweza kuandika tu soari kwa jina la Yesu. Unajua maana ya soari nini? Waliostahili kufa hawakufa tena kwa sababu ya mwenye haki mmoja. Na pawepo soari kwenye biashara yako, iwe soari kwenye karama na vipawa, iwe soari kwenye ndoa yako, pawepo soari kwenye njia zako, pawepo soari. Mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Hii ni Kwaresma, na Kwaresma ya mwaka huu iwe soari kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hii ni ibada ya masifu ya jioni, na ibada hii ya masifu ya jioni ikawe soari kwenye maisha ya watu. Yaliyotarajia kufa hayatakufa tena, na iwe soari, na iwe soari, na iwe soari. Una kesi mahakamani, una mateso, una madeni na umekosa marejesho, una magonjwa ambayo umeshaambiwa kwamba haya ni magonjwa ya kufa. Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe na kwa nguvu ya neno la Mungu nililohubiri leo, ninatangaza na iwe soari kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na iwe soari, kwa maana kuna mwenye haki mmoja mjini, yeye Kristo Yesu Mwokozi aliyebeba msalaba akasema nitakwenda, dunia nzima ilipona kwa ajili ya mwenye haki mmoja aliyetoka mbele za uso wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Nataka kuomba na watu wachache ambao wanasema, mchungaji, I will go there, kwenye lile kundi la watakatifu walioko duniani ambao ni bora na Mungu amependezwa nao, kwa ajili ya uponyaji wa nyumba yangu na nchi yangu na kwa ajili ya uponyaji wa maisha ya familia yetu. Today naamua kumpokea Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Njoo hapa mbele kwa haraka, njoo upesi, spidi, upesi kwa haraka, njoo hapa, usijizuie, njoo upesi, njoo haraka kwa haraka, njoo tu. Unataka kumwambia Bwana, I have to join them this Kwaresma, nataka kujiunga na kundi la watakatifu. Njoo tu mbele za Bwana kwa haraka, njoo upesi, wala usikawie. Mungu ana kusudi jema, yeye amelituma neno lake. I will go, I must go. Lazima mji wangu uwe soari. Watu wanakufa na kansa, watu wanakufa na majali, watu wanakufa na magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo. Ni wakati wa Mungu kuiponya hiyo nyumba yenu na hiyo familia. Wengine hawasomi, wengine wanazalia nyumbani. Kuna laana katika nyumba yenu imebeba mauti ya familia. Na iwe soari jioni hii ya leo, hata Mungu akafanye kitu. Wewe unaposimama mahali palipobomoka, acha ukawe Lutu wa leo. Mungu wa pekee akakumbuke mji wenu, akakumbuke kwenye kazi za mikono yenu, akumbuke na maisha yenu, akomeshe mauti na uharibifu. Mungu afanye kitu katika maisha. I will go no matter how. Usiangalie watu wanakuonaje. You must go. Lazima uende. Sina nafasi ya kukushuhudia tangu nilipompokea Yesu akafanyika Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu, namna ambavyo nyumbani kwetu, familia yetu iliyokuwa kwenye nyumba za makuti, iliyokuwa kwenye mateso, laana na magonjwa na uharibifu na kila aina ya mateso, namna ambavyo Bwana amebadilisha maisha yetu leo, na tunaiona furaha ya Mungu katika maisha yetu. Jioni hii acha iwe soari katika maisha ya kwako. Inua mikono yako juu, wewe unayeabudu nasi kwa njia ya radio, wewe unayeabudu nasi online service, ninaomba tu inue mikono yako juu, funga macho yako.
Na uweze kurudia maombi haya pamoja nami, pamoja na wewe uliyefika madhabahuni pa Bwana. Rudia pamoja nami, sema kwa sauti kubwa: Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa ajabu. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako. Asante kwa ajili ya jioni hii ya leo. Ni jioni ya soari. Nimekutana na wewe uso kwa uso, nami nimeokoka. E Bwana, ninaomba rehema hivi leo. Yamkini nimekutenda dhambi, samehe uovu wangu, achilia na dhambi yangu, nitakase e Bwana. Hii ni Kwaresma, okoa maisha yangu. Nimeona vyema kundi la watakatifu walioko duniani ndio walio bora, na wewe umependezwa nao. Ninaungana nao hivi leo katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, na ijulikane hivi leo yupo mwenye haki mjini, katika jina la Yesu. Uiponye nyumba yetu, uponye familia yetu, uponye maisha yetu, uponye njia zetu, uponye mapito yetu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu inenayo mema. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu, heshima na enzi, e Bwana. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu inenayo mema, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu inenayo mema. Bariki njia zangu, bariki mapito yangu. Wewe ni Mungu okoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe, e Bwana. Tutakase katika ile kweli. Bariki njia zetu, bariki maisha yetu.